TV. Kama kawaida kila siku tunakutana. Mimi ni Steven Jesalu na hii ni Jesalu Online TV. Leo niko na Zuga. Mambo vipi?
Ah, poa.
Nini maana ya Zuga?
Zuga maana yake ni kwamba ni mtu ambaye hana maeneo kamili, maana anaweza kaja hapa kama vile tupo wasikaji, nikaongea maneno mawili matatu, wewe nikaondoka zangu, maana hapo nishawazuga, maana yake naondoka zangu.
Kwa hiyo ni mzee wa kuzuga zuga yani.
Ni uzuga tu.
Yaani imekaa kiivo, kiswaga zaidi, au sio?
Maana hiyo jina nilipewa na washikaji tu yani, kutokana na jinsi mfumo wangu ulivyokuwa, lakini sipo hivyo kama jinsi unavyosema wewe.
Kizazi sana, umetisha sana bro.
Haina noma.
Mzee wa kuzuga, au sio?
Ndiyo.
Bana, umefanya video.
Ndiyo.
Inaenda kwa jina gani hiyo nyimbo?
Inaitwa Ana.
Kwa nini Ana?
Ana ni historia moja hivi kwamba kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye.
Yeah.
Sawa. Niliishi naye kwa takriban ya muda kadhaa tu. Yaani nilikuwa nampenda sana.
Yeah.
Lakini then alikuja kutoka, bado mimi namtaka.
Yeah.
Unaona, ikapelekea kwamba nikapata hiyo idea, nikatengeneza hiyo nyimbo, ikakamilika, nikaamua kuifanya.
Aha, kwa hiyo ni story ya kweli ambayo inakugusa wewe mwenyewe.
Ni historia ya kweli, ni historia yangu kabisa ya ukweli mimi.
Yeah. Labda niulize kitu kimoja. Katika maandalizi ya audio yako mpaka kuja kukamilisha video, najua kuna vitu vingi sana ambavyo umekutana navyo, sawa?
Ndio.
Lakini mimi niulize kitu kimoja tu ambacho ni kizuri sana ulikipenda pindi ukiwa location wakati unaandaa video yako.
Ndio.
Ni kitu gani?
Kipindi nilipenda, maana nilipenda mazingira na nilipenda location zangu zote ambazo nilikuwa nafanya. Na
Ni kitu gani ulikichukia location?
hamna kitu ambacho nilichokichukia.
Kwa nini?
Kwa sababu vyote vilikuwa vizuri.
Amefanya director gani hiyo nyimbo?
Director amefanya bad.
Nani?
Bad.
Badi. Aha. Kizazi sana, umetisha sana mwanangu.
Ndio.
Uliye naye ni wangapi kati ya wapenzi ambao umeshawaacha?
Unajua kwamba niliye naye kwa sasa, yani kwa sasa sina mpenzi.
Uliachana naye alikuwa wangapi?
Alikuwa ni mke, sio mpenzi, ni mke wa ndoa kabisa.
Aha.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Alafu mke wako
Mke wangu hayupo mpaka sasa, yupo nyumbani kwao.
ndo Ana mwenyewe.
Ndo ana mwenyewe.
Kwa hiyo nyimbo inamgusa Ana mwenyewe.
Inamgusa mwenyewe.
Bana, hii ni Jesalu Online TV. Leo niko na Zuga kwa muda mfupi kama kawaida, kila siku tunakuwa tunazungumza machache tu. Na yuko hapa kwa ajili ya kuweza kupublisha ngoma yake mpya, video ambayo inakwenda kwa jina la Ana. Karibu publish ngoma yako brother.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Ngoma yako iko katika mahadhi gani?
Madhi ya juu sana.
Nataka nikuulize swali moja la kizushi au maswali matano ya kizushi kwa haraka sana.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mara mwisho kujamiana ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kama na miezi 6 mpaka kulia.
Mara mwisho kulia ilikuwa lini?
Kulia ni baada ya miezi 4.
Kwa nini?
Kwa sababu aliondoka, mimi bado namtaka.
Cheni uliovaa bei gani?
Cheni nilivaa inatumia gharama shilingi 40,000.
Kiatu?
Kiatu chenyewe 100,000.
Alo, umetisha sana. Video yako imegharimu shilingi ngapi?
Ndio. Video yangu imegharimu milioni 1.5.
Unawaza nini kuhusiana na familia?
Familia nimewatengenezea mazingira tu mazuri.
Basi poa, chukua t-shirt moja. Team Kiba, Team Mondi.
Team Mondi.
Tisha sana. Bana, huyu ni Zuga na mimi ni Steven Jesalu katika Jesalu Online TV. Tukutane tena, inayofuata ni video yake ama nini? Pamoja sana.
Jesalu TV.